Ikulu ndogo ya jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu, wenzangu wameshasema sana na yale yote yanayohusu bandari yamesema kwa kina. Mimi ndiye mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndio niliyepewa dhamana ya kuratibu shughuli za siku hadi siku za utendaji za chama chetu. Ni lazima nitengeneze msingi wa kile tunachokiamini na kwa nini tunakiamini, na kile tunachokisimamia na kwa nini tunakisimamia. CCM oye! Niwashukuru sana waliotangulia, wamesema mengi mazuri ya maana kwa kina na kwa ufafanuzi mzuri sana. Mimi niseme kwa kuanzia nitapoanzia. Kwanza, serikali hii inayoongoza, inayotenda, inaongozwa na imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichopewa dhamana kwa mara nyingine mwaka 2020 kuongoza nchi kwa kipindi kingine cha miaka mitano, hii tunayoendelea nayo mpaka mwaka 2025. Na baada ya ridhaa hiyo tuliopewa, hatukupewa bure, tulipewa kwa sababu tuliinadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 yenye ibara 225 55 kwa kina kwa wananchi, wananchi wakaikubali, wakatupa dhamana na ridhaa hiyo. Kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, huko ndani ndiko kulikobeba ahadi zote za msingi. Wote waliozungumzia hapa barabara hawatoi barabara hewani, ziliahidiwa kupitia kitabu hicho ninachokiita ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ukisema kupanua barabara hii kutokea Igawa mpaka Tunduma, kuweka njia 4 4 2 2 na nyingine hiyo ya katikati kubakia, sio maneno ya mtaani, yapo kwenye ilani ya uchaguzi. Na muda wote nimekaa karibu na spika na mbunge wenu pale, kila saa ninong'oneza, mkuu, hakikisha ilani inakamilika, kwa sababu ahadi hii iko ukurasa huu, ibara hii. Kwa nini anasema? Kwa sababu anajua Chama cha Mapinduzi kiliahidi, ni lazima kitekeleze. CCM oye! CCM oye! Ilani ya uchaguzi imetengenezwa mwaka 2020. Imeandikwa na timu ya wataalamu walioundwa au andaliwa na Chama cha Mapinduzi kufanya kazi hiyo. Kwenye ibara ya 59 ukurasa wa 92 wa ilani ya uchaguzi, wengi mna hicho kitabu, nendeni mkaangalie pale, mtaona ahadi ya Chama cha Mapinduzi kuboresha utendaji wa bandari zetu nchini, ikianzia na bandari ya Dar es Salaam, imekuja na bandari za Ziwa Nyasa, imekuja na bandari za Ziwa Tanganyika, ukianzia kule Kasanga uje sijui Kabwe, uende Wampembe, uende mpaka unafika Kigoma. Hivyo hivyo bandari za Ziwa Nyasa, ukianzia kule Kyela, utoke Kyela mnaita Mbamba Bay, uende mpaka Mbamba Bay kwa kutokezea Matema Beach, si ndio? Na hata ile ya Kyela mjini pale pembeni sijui jina. Lakini hiyo ilani ndio iliyobeba ahadi ya kuboresha bandari za Ziwa Victoria, ndio iliyobeba ahadi ya kuboresha bandari zote nchini. Bandari ya Dar es Salaam ni miongoni mwake, bandari ya Tanga ni miongoni mwake, bandari ya Mtwara ni sehemu ya ahadi hiyo. Wengi wanapiga kelele, wanasema unajua, na wanamuingiza na mwenyekiti wetu na rais kwenye swala la bandari kwamba ni yeye, ni yeye, ni yeye. Mimi ni mtendaji mkuu wa chama hiki, amesema mzee Wasira hapa. Kwenye ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi zinasema nitasema kweli Daima fitina nini? Fitina nini? Sasa ngoja niwaambie, mwaka 2020 rais alikuwa Mama Samia? Alikuwa nani? Ilani aliyoiandaa ndio aliiwekea malengo ya kuwezesha ufanisi kuongezeka kwenye bandari zetu, na moja ni bandari ya Dar es Salaam. Lakini mjadala wa uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam umeanza mwaka 2020 na 19 20 kwa mazungumzo ya mwekezaji aliyekuwepo hapo toka mwaka 2000. Mwaka 2000 nani alimweka mwekezaji? Rais Samia. CCM oye! CCM oye! Leo tuliahidi, baada ya kuahidi tunatekeleza. Niwaambie, akitokea mtu yoyote akatusapoti nje ya Chama cha Mapinduzi kwenda kwa kasi kwenye utekelezaji wa ahadi zetu, lazima tuwe na mashaka na hicho tunachosapotiwa. Mtu yoyote ambaye anatoka nje ya chama hiki kwenye lolote jema tunalolifanya lazima apinge, kwa sababu anajua tukifanikiwa kulifanya kwa tija, yeye atafanya kazi kubwa ya kutafuta namna ya kudanganya danganya ili apokelewe na kukubalika kwa umma. Ndiyo maana hawalali kwenye swala la bandari. Na ngoja niwaambie, kama bandari ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi, kwa nini tunamuingiza humo rais? Tunasema unajua mkataba huu ni wa rais na sisi wana CCM tunaingia. Hili jambo la mkataba wa bandari, iwe makubaliano iwe nini, jambo hili ni la CCM na sio la mtu. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Kwa sababu lipo kwenye ilani yetu, tulinadi, tunaitekeleza. Kwa nini tunaliacha kwa mtu? Sasa kila mmoja anataka aseme suala la bandari ni la CCM. Sema suala la bandari ni la nani? Ni la nani? Na kwamba tukicheka na wanaohangaika kupotosha, wanaotengeneza uongo na uzushi, adhabu itakuwa ya kwetu sisi kwa kutosimama kwenye nafasi yetu. CCM oye! Kwa sababu hiyo ilani kila siku tunadai. Amesimama mwenyekiti wa mkoa hapa wa Mbeya, amesema barabara kutoka hapa mpaka kule, barabara kutoka hapa mpaka kule, na ameongeza ahadi mpya ambayo hata kwenye ilani haipo ya kujenga reli kutoka Makambako mpaka Dodoma. Anapata kiburi cha kuweka ahadi mpya na kutengeneza msukumo wa mambo mapya kwa sababu CCM ina malengo, ina mpango. Kwa hiyo ameona katibu mkuu kaja, ameona ngoja achomekee ili tunapoenda kwenye malengo na mipango mipya na hilo liwe kwenye fikra ya kuweka msukumo wa kulitekeleza. Hiyo ndio ujanja, hayo ndiyo mambo, hayo ndiyo akili ya kuweka msukumo wa mambo ya msingi. CCM oye! CCM oye! Nimesema hapa kitabu cha ilani kina ibara 255. Na mle ndani ndio tumeweka ahadi ya maji. Hapa mnasema unajua mradi mkubwa ukiamalizika tumesha saini, ukijengwa ukamalizika, tatizo la maji kwenye mji huu na jiji la Mbeya itakuwa hadithi. Lakini mnazungumza hapa kuhusu shule kwamba madarasa zaidi ya 25,000 yamejengwa ndani ya hii miaka miwili na nusu. Kazi yote hiyo inafanywa na nani? Ilani iliahidi, chama kimeielekeza serikali kutekeleza, serikali inafanya kazi yake vizuri ya kutekeleza ilani ya uchaguzi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ilani ndio iliyobeba matumaini ya uhakika wa kutatuliwa kwa changamoto za wananchi. Na matumaini hayo yapo hai kwa sababu wote tunaona mwenendo wa utatuzi wa mambo haya. Leo tukizungumza barabara, wote ni mashahidi. Ukifika hata Mbeya tu hapa mjini, kila kona kunafukuliwa barabara. Uongo ukweli? Sasa hivi kila wilaya nchini kuna kipande cha lami kinajengwa. Achana na za changalawe na nyinginezo. Yote hiyo ni kwa sababu ya malengo mazuri yaliyowekwa kwenye ilani kuhakikisha kila kinachoahidiwa kinawekewa fedha na kuanza kutekelezwa kwa awamu. Ndugu zangu, amesema mzee Wasira hapa, jamaa zetu wamepita, wametengeneza uongo, wameusukuma kweli kweli ili kupotosha dhamira njema ya uboreshaji wa utoaji huduma wa bandari yetu. Na serikali tumeipa kazi na malengo ya kuhakikisha uboreshaji huo unaleta matokeo chanya kwa haraka. Sasa hivi tunajadili makubaliano ya nchi na nchi. Hatuna mkataba wa uendeshaji wa bandari yoyote. Narudia, sasa hivi mjadala wote unaopotoshwa wa mkataba wa nchi na nchi wa kushirikiana kwenye uwekezaji. Hatuna mkataba wa uendeshaji wa bandari yoyote. Na serikali kwa sura ambayo sisi CCM tunawaona kama hivi wamepunguza kasi kwenye kuendelea kuchakata huo mkataba wa pili, ambao ndio utakuwa na majibu mengi yenye maswali mengi ambayo yanaulizwa na watu. Tuagize serikali wachakate haraka sasa kwenda kwenye mkataba wa uendeshaji wa bandari, kwa sababu uwekezaji wa bandari Chama cha Mapinduzi kinaenda kwa sababu tunajua tija yake. CCM oye! CCM oye! Serikali ianze kwa haraka kwenda hatua ya pili. Haya maneno, kazi ya maneno na siasa ni ya kwetu sisi tulioomba kura tukakubaliwa tukapewa ridhaa ya kuongoza nchi. Wao watende kuleta matokeo na sio vinginevyo. Wasihangaike kujibu, tutajibu sisi kwa sababu sisi ndio tuliopewa dhamana. Sisi tutakusanya maoni ya wananchi, sisi tutayachakata, sisi tutayaona yana tija, tutayaongezea na kuyapeleka huko ili wao wayatekeleze na kuyaingiza na sio vinginevyo. CCM oye! CCM oye! Wao wakanyage mwendo. Tumechelewa, tuko nyuma, tunataka matokeo. Ngoja niwaambie, amesema hapa naibu waziri wa ujenzi anayeshughulikia ujenzi kwenye takwimu, bandari ya Dar es Salaam, bandari zote nchini zinaingiza kwa mwaka bilioni 795.226 ndio tunazoingiza, lakini wao wenyewe wanatumia 99% ya hizo hela. Yaani bilioni 795 mnaingiza, alafu bilioni 791 mnatumia kwenye uendeshaji wa kuingiza hizo fedha. Yaani pamoja na kuingiza fedha zote, serikali inabakiwa na bilioni 3. Hivi hata kama mjinga utaacha mambo yaende hivyo alafu utafute matokeo, wewe utakuwa una akili timamu? Lakini lazima tujiulize swali la pili, nani wanakula hizi bilioni 795? Na wakiambiwa sasa umlo unakatwa, tunatengeneza mfumo utaoleta tija kwa serikali, watafunga mdomo? Watafunga mdomo? Sasa kwa nini tunataka tukubali kuwa wajinga?
Kama wao zinazalishwa bilioni 795, sisi tunapata bilioni 3, bilioni 791 zinarudi kwenye matumizi. Hapa kuna genge la watu wana mlo, hawako tayari kuona mambo yanabadilika. Ndiyo maana kelele nyingi. Na we angalia sura za wanaopiga kelele wote, ukiwaangalia huoni kama wanayoyasema yanatoka moyoni. Wote kuna mahali wanachota na kuwekewa msukumo wa kutoa wanayoyasema. CCM tuna akili timamu, tuko imara. Habari yao wataipata wakati pale tija inapatikana. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaambie wana CCM wenzangu, wana Mbeya, Iringa, Rukwa, Songwe na Njombe, msibabaishwe, msiyumbishwe. Ajenda hii ni ya CCM, ajenda hii sio ya mtu. Makubaliano haya ni ya CCM na utekelezaji wa serikali ni utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tusikubali kuyumbishwa hata kidogo. Baada ya miaka hii mitano kukamilika 2025, tutaulizwa tulioahidi tumetekeleza kwa kiwango gani. Tuwe na majibu. Tulioahidi tumefanya 1, 2, 3 na matokeo yake ni haya. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, niwaambie, hamna kiongozi anayopenda kuchukiwa. Ukimuona kiongozi yoyote anafanya jambo lolote lile, liwe jepesi liwe gumu, ujue anajua kwamba ana wajibu kwa ajili ya wananchi. Mimi kwetu ni Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Iringa na Njombe ndio kwetu kabisa. Leo siwezi simama hapa nikatetea jambo ambalo siliamini na sioni kama lina tija kwa ndugu zangu, sioni kama lina tija kwa nchi yangu, sioni kama lina tija kwa chama changu ambacho nimepewa dhamana ya kukiongoza, dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wake na sio vinginevyo. Sasa kuna watu wanakaa kienyeji, wanatengeneza mazingira ya ujanja ujanja, eti hili jambo ni la fulani, fulani ametoka wapi? Hata angekuwa nani kwenye chama hiki, Chama cha Mapinduzi, ajenda ambayo haina maslahi ya chama hiki haiwezi pita habarani, hasalani, haiwezi pita hasirani. Na ukiona jambo linaenda hivyo, ujue tumelichakata, tumepima faida na hasara, tumeliruhusu liendelee. Jambo hili ni la Chama cha Mapinduzi. Ukimwona mwana CCM hajasimama kwenye nafasi yake kulisemea, kulitetea, kulielezea na kulisimamia, pata mashaka na uwana CCM wake, kwa sababu dhamira ya hili sio maslahi ya mtu, ni maslahi ya chama hiki, ni maslahi ya nchi hii. Na sisi tumepewa dhamana. Dhamana hii ina wajibu. Kuna watu hawana dhamana hii, wajibu wao ni kupepeta mdomo. Tuwaache wahangaike na dhamana yao, na sisi tubebe dhamana yetu ya kuongoza nchi. Tusimame kwenye nafasi yetu, tusiogope mambo magumu. Mambo magumu ndio kipimo cha uwezo wa mtu. Ukiogopa mambo, ujue wewe una changamoto. Na ukiona jambo jepesi unavuka, jambo gumu unajificha, bado hujafikia kuwa kiongozi. Kiongozi anayejitambua ni lazima afanye maamuzi hata kama yanawaumiza wengine kwa maslahi ya nchi yake. Kwenye hili CCM tumeamua, hatuyumbi, hatufungi break, haturudi nyuma, na ninaagiza serikali ichakate haraka, twende mbele na sio vinginevyo. Wasitucheleweshe. Tukipiga mark time tutapoteza muda, hatutafikia malengo, na yale tunayoyakusudia kupata kama matokeo ya hili yatachelewa, na hivyo tutaruhusu maswali yasiyo na maana. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimeona niseme hayo. Na Niwaambie, CCM ina baraka 100% kwenye mchakato huu, na niwahakikishie maoni yote ya msingi tutachakata na kuangalia tija yake, na tutaweka msukumo kuhakikisha yanachukuliwa na kuingizwa kwenye mkataba sasa wa uendeshaji wa bandari, kwa sababu hii nchi ni yetu wote, tuna haki, lakini haki ya msingi ya kuleta matokeo chanya tumepewa dhamana ya kuiratibu na kuisimamia ili itokee. Na sisi hatufanyi makosa, wajibu huo tutaufanya mpaka tone la mwisho la jasho letu. CCM oye! CCM oye! Nimemsikia kiongozi mmoja anasema, unajua tutasimama mpaka huu mkataba uvunjwe. Eti anasema mkataba mbovu. Eti yeye ana uchungu na anatupenda sana. Sisi tuandae mkataba mbovu, yeye atushauri tuuvunje kwa sababu tutapata madhara mbeleni. Ukiona adui yako anakupigia makofi unapotaka kufanya jambo, achana nalo. Na ukimuona adui yako anakunyoshea kidole unapotaka kufanya jambo, kaza mwendo, lifanye haraka, linatija. Msibabaishwe. Narudia tena, tuko salama, mkataba una maslahi na nchi iko salama sana. Asanteni wana Mbeya, kidumu Chama cha Mapinduzi.